Jeshi la China limesema limefanya luteka zaidi karibu na Taiwan leo baada ya kundi la wabunge wa Marekani kufanya ziara katika kisiwa hicho ambacho China inadai ni sehemu yake. Wabunge hao wamekutana na Rais Tsai Ing-wen, hatua ambayo serikali ya Beijing inaita ni kuingilia uhuru wake wa kimipaka. Wabunge hao watano wa Marekani wakiongozwa na Seneta Eddie Markey waliwasili mjini Taipei jana Jumapili katika ziara kushtukiza, ukiwa ni ujumbe wa ngazi ya juu wa pili kuwasili katika eneo hilo baada ya ule wa spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi uliofika katika eneo hilo mapema Agosti na kusababisha vitisho kadhaa vya kivita. Kikosi cha jeshi la China ambacho kina dhamana kudhibiti hali ya usalama kwenye eneo linalotazamana na Taiwan, kiitwacho People's Liberation Army's Eastern Theater Command, kimesema kimeandaa doria za utayari wa mapambano katika eneo la bahari na anga karibu na Taiwan. Katika taarifa nyingine tofauti, Wizara ya Ulinzi ya China imesema kwamba safari ya wabunge hao inakiuka uhuru wa China na kuweka wazi nia ya dhati ya Marekani kama mharibifu wa amani na utulivu kwenye eneo la bahari ya Taiwan. Taarifa hiyo iliendelea kusema kikosi hicho cha China kitaendelea kufanya mafunzo na kujiandaa na vita, kulinda uhuru wa mipaka yake na kuwapa kusambaratisha kile ilichokiita uhuru wa kujitenga kwa Taiwan na uingiliaji wa kigeni.